Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu Jumamosi, juma la tatu la Kwaresma. Masomo ya leo yanatufundisha kuhusu unyenyekevu wa kweli mbele za Mungu na kutoba ya moyo. Mungu haangalii sana matendo ya nje pekee, bali anaangalia zaidi hali ya moyo wa mwanadamu. Na katika somo la kwanza litoka katika kitabu cha Nabii Hosea sura 5 aya 15 hadi sura ya 6 aya ya 6. Somo la kwanza linatuhimiza kusema, njooni tumrudie Bwana. Hii ni sauti ya watu wanaotambua makosa yao na kutaka kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kujinyenyekeza na kufanya toba ya moyo. Wanaamini kwamba hata kama Mungu ameruhusu mateso kwa sababu ya dhambi, bado anaweza kuponya majeraha na kuturejesha. Lakini Mungu anaonyesha tatizo lao kubwa, anasema, fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi na kama umande utowekao mapema. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba uaminifu wao kwa Mungu haukuwa wa kudumu. Walikuwa wanamtafuta Mungu wakati wa shida, lakini baadaye walimsahau tena. Kama tunavyojua, umande unakuwepo asubuhi, lakini kadiri siku jinsi unavyoendelea unatoweka. Kwa hiyo fadhili zao walipokuwa wanamuomba Mungu, wanamuomba Mungu wanapata faida na fanaka, lakini baada ya muda wanazisahau zile fanaka walizozipata kwa Mungu. Ndiyo maana Mungu anasema maneno muhimu sana, nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Hapa Mungu anaonyesha kwamba anachotaka si ibada ya nje tu, bali moyo unaompenda na kumjua kweli. Katika maisha ya leo, mtu anaweza kwenda kanisani, kusali, kufunga, kutoa sadaka, hata katika kipindi hiki cha Kwaresma, lakini kama moyo wake hauna upendo, huruma na uaminifu kwa Mungu, mambo hayo yote yanaweza kuwa ibada za nje nje tu bila mabadiliko ya ndani. Na katika Zaburi ya leo inatuonyesha sala ya toba ya ndani kabisa ambayo inasema, Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako. Katika Zaburi tunamtambua kwamba Mungu hapendezwi tu na sadaka, bali anapendezwa na moyo uliovunjika na kunyenyekea, kujinyenyekeza, kusema Ee Mungu nihurumie sawasawa na fadhili zako. Hii inaonyesha kwamba toba ya kweli inaanza ndani ya moyo na si katika matendo ya nje peke yake. Na katika kitabu cha Injili leo inatoka katika Injili ya Mwinjili Luka sura 18 aya 9 hadi 14. Na katika Injili hii Yesu anatoa mfano wa watu wawili waliokwenda hekaluni kusali, ambaye ni Mfarisayo na mwingine ni mtoza ushuru. Na Mfarisayo alikuwa mtu wa dini, alifunga na kutoa zaka, lakini katika sala yake alijisifu na kuwadharau wengine. Kwa upande mwingine, mtoza ushuru alisimama mbali na kusema kwa unyenyekevu, Ee Mungu uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Yesu anasema kwamba mtoza ushuru ndiye aliyerudi nyumbani amehesabiwa haki. Kwa sababu gani? Hii inaonyesha kwamba Mungu hapendezwi na kiburi cha kujiona watakatifu, bali anapendezwa na mtu anayejua udhaifu wake na kumtegemea Mungu kwa unyenyekevu. Hivyo masomo ya leo yanatualika kutafakari mambo haya: kumrudia Mungu kwa toba ya kweli kutoka moyoni na sio kwa ibada za nje nje, kufunga, kutoa sadaka, kusali, bali isiwe tu za nje nje, bali hiyo kutoka moyoni, na tufanye toba ya kweli. Kuepuka ibada ya nje nje isiyoambatana na mabadiliko ya ndani. Mwenyezi Mungu anatualika kujifunza unyenyekevu mbele ya Mungu badala ya kujiona bora kuliko wengine. Na mara nyingi tunakuwa tunawadharau wengine, labda tunamwona huyu ni mdhambi, hawezi kutuongoza, kumbe yeye ndiye anayestahili mbele za Mwenyezi Mungu. Na kama jinsi tunavyoona katika masomo tuliyoyasikia wiki hii mwanzoni pale kwamba Nabii Naaman aliponywa na Elisha ambaye alikuwa muamini, aamini kama huyu ndo anaweza kupata maarifa kwake na kumponya. Hivyo mara nyingi tunaweza tukaenda hata sehemu yoyote ile na tukaanza Kujiona kwamba wengine hawafai au wengine si bora, sisi ni bora, na kuanza kuhukumu wengine. Lakini Mwenyezi Mungu yeye hataki mtu anayejiona mtakatifu, bali anataka mtu ambaye anajinyenyekeza. Na hivyo tunaalikwa katika kipindi hichi cha Kwaresma, Mungu anatuita tuache kiburi. Unajua kiburi ndio kinachotutesa, kujivunia haki zetu, bali tusimame mbele zake kama yule mtoza ushuru, unyenyekevu. Na alisema tu sala tu moja, Ee Mungu uniwie radhi mimi mwenye dhambi, na akapata fanaka, akarudi nyumbani akiwa amehesabiwa haki. Na moyo wa namna hiyo ndio unaopokea kweli rehema na neema za Mungu. Hivyo niwaalike tuweze kuwa na unyenyekevu, tumwombe Mungu pale tunapoenda kuomba, tusiende kwa majivuno, bali tuwaombee wengine, tufurahie wengine wanapoenda kwa Mungu. Tusianze kusema mimi namwomba Mungu, mimi nasali kila siku, mimi nafanya hivi. Tusianze kuwaponda wengine, bali tuwaombee kwa Mungu, tuwaombee wenzetu waweze kurudi kwa Mungu hata kama wanatenda matendo mabaya, na mwisho wa siku tutapata baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Nawatakia